Mzee Moyo, tunakushukuru sana, tumekusikia mzee wetu, msimamo wetu uko pale pale. Wazanzibari tunahitaji mamlaka kamili katika nchi yetu. Sasa wakati umefika, namleta Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu asalimie ili atuletee Simba wa Nyika hapa, Maalim Seif Sharif Hamad aje angurume katika jukwaa hili hapa. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Hamad Masoud Hamad, mwakilishi wa kuchaguliwa kura nyingi katika jimbo la Ole, na yeye sasa ni mjumbe wa Bunge la Katiba, njoo katika jukwaa hili uje usalimie na umkaribishe Katibu Mkuu.
Wazanzibari.
Haki! Mheshimiwa Katibu Mkuu na Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa ngazi mbalimbali za chama chetu, Mheshimiwa mzee wangu, mzee wetu, mtu heshima kubwa, Mzee Hassan Nassor Moyo, pamoja na ujumbe wako, naomba mkubali kwamba waliobakia pia nao nimewataja. Mheshimiwa mgeni rasmi na waheshimiwa ambao mko hapa, mimi nimetakiwa nimlete katibu mkuu na makamu wa kwanza rais aje amalize shughuli ya leo, lakini nina neno moja tu, siongezi la pili. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mzee wetu na wajumbe wake wa kamati ya maridhiano, leo ni mara ya pili kuhutubia mkutano unaotayarishwa na chama cha CUF. Mkutano wa kwanza ni ule uliofanyika Chaani. Kwa taarifa yenu ni kwamba mara baada ya mkutano ule na wazee wetu hawa, mimi naita wakombozi, kuhutubia na kuzungumza kama ambavyo amezungumza leo, kuna mambo yalijiri. Wako wakubwa hawakuyapenda hata kidogo maneno ya wazee hawa. Kwa hivyo kilichojiri ni lawama, malalamiko, matusi, vijembe, lakini yote hayo madogo. Kubwa kuliko yote na ambacho chama chetu kimelazimika kuchukua hatua ni vitisho ambavyo wazee wetu hawa wamekuwa wakipata na uvumi kwa wale ambao hawawapendi hawa kutokana na misimamo yao. Kwa uvumi huu ambao ulienea, chama chetu kikamwandikia barua rasmi kamishna wa polisi Zanzibar, waziri wa tawala za mikoa na idara maalum, nakala zikapelekwa kwa IGP na waziri wa mambo ya ndani kueleza uvumi ulioenea kuhusu viongozi wetu hawa, wajumbe wa kamati ya maridhiano. Lakini barua hiyo haikuwa na hilo tu, tukawaarifu rasmi kwamba kuna makambi ya kiharamia yamefunguliwa mahali mbalimbali, na tukamutaja makambi haya, vijana wamewekwa wanafundishwa vitendo vya kiharamia, kuchoma moto, kupiga watu, silaha za kienyeji, visu, mapanga, vibati vilivyochongwa na ncha kali vinaitwa mashanuo na mambo kadhalika. Baada ya barua ile kufika juzi, ofisa wetu mmoja ameitwa na kuhojiwa. Lakini kwa kifupi tu nikwambieni hivi ni kwamba aliwatosheleza. Alihojiwa kuhusu barua ile, aliwatosheleza. Sasa ni vizuri mjue kwamba wazee wetu hawa pamoja na vitisho vyote Make wengine walifikiria kwamba ahadi aliyotoa mheshimiwa mzee wetu Mzee Moyo kwamba popote Wazanzibari watakapomhitaji atakwenda. Wengi walifikiria kwamba hatakuja tena Pemba, lakini hawa ni wazee madhubuti, imara na wako tayari kwa lolote, lakini Zanzibar ipate nini? Mamlaka yake kamili. Baada ya kusema haya machache, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Makamu wa Kwanza wa Rais, tafadhali karibu.
Hapana jua. Chama gani? Chama cha wananchi. Hapana jua. Chama gani? Chama cha wananchi.
Mheshimiwa mzee ni wapi?
Hapana. Haki! Haki sawa kwa nani? Wasioipenda haki. Zanzibar! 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 Hamjambo? Mwabesa? Haya, na mimi nabesa vile vile, alhamdulillah. Naona jua kali eh? Eh? Tuendelee. Tuendelee. Haya, kama tuendelee, na mimi wenzangu washapiga ngoma na mimi mpige chapuo kidogo. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Wilaya Chake Chake, mwenyeji wetu, Mheshimiwa mzee wetu mwenyekiti wa kamati ya maridhiano Mzee Hassan Nassor Moyo, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wajumbe wa baraza la wawakilishi, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa viongozi wa chama, waheshimiwa wanachama na wananchi wenzangu, salamu alaikum. Kwanza hatuna budi tumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia siku hii ya leo tukaweza kufika hapa kwa wingi sana kwa mintarafu ya kuyazungumza mambo yanayohusu nchi yetu na chama chetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametuleta kwa salama, tumekaa kwa salama na inshallah tutamaliza kwa salama na turudi majumbani kwa salama inshallah. Pili, nichukue nafasi hii niwashukuruni nyote ambao mmeamua kuja kufanikisha mkutano huu kwa mahudhuriano yenu yaliyo makubwa sana. Najua kwamba wakati ni mgumu, kila mtu anahangaika na maisha, lakini mkaona leo lazima tufike Tibirinzi, na Tibirinzi mmefika. Asanteni sana, tunashukuruni sana. Nisiwe mwizi wa fadhili, niwashukuru waliotoa burudani wote. Kwanza ngoma maarufu nayoipenda mie, ngoma ya Msewe. Ngoma ya Msewe kutoka Kichokochwe. Kama kawaida yao wamefanya vitu vyao. Na hata mzee Moyo pale alikuwa kidogo mdundo na mchukua kidogo wa Msewe. Lakini pia niwashukuru vijana wa kizazi kipya, Wazawa Group kutoka Kibandamaiti Unguja, kwa kuja kushiriki katika mkutano huu na nyimbo ambayo imewahamasisha sana wananchi walioko hapa na wale ambao wanasikiliza kwenye redio. Wote tunawashukuru. Lakini nimshukuru Bwana Khamis Masoud Makame kwa kughani utenzi Utenzi mzuri, utenzi ambao umejaa ujumbe mzito mzito, na hususan kwa yale masuala ambayo sasa hivi yanaikabili nchi yetu. Bwana Hamisi, asante, tunakushukuru. Lakini nitoe shukrani maalum kwa kamati ya maridhiano. Nitoe shukrani maalum kwa kamati ya maridhiano. Na mimi nawaambia Wazanzibari wenzangu kwamba tutakuwa watu wa ajabu sana katika ulimwengu huu ikiwa tutaibeza kamati hii, ikiwa tutaidharau kamati hii, ikiwa tutaipiga vijembe kamati hii. Hii ni kamati inayostahiki kuheshimiwa na kuenziwa kwa sababu wamefanya kazi kubwa. Mzee Moyo kawaambieni hapa, msisahau tulikotoka. Binadamu ni mwepesi wa kusahau. Binadamu anakuwa ni mwepesi sana wa kusahau, lakini mtu mwenye mawazo na fikra hawezi akasahau. Leo tumesahau hasama zilizokuwepo katika nchi hii. Leo umesahau watu kufika mpaka misikiti kususiana, umesahau. Leo umesahau watu ambao wamepoteza maisha yao katika nchi hii. Leo umesahau kuna watu wamekuwa wakimbizi katika nchi hii kwa fitna iliyokuwepo katika nchi yetu. Leo Mwenyezi Mungu katujalia, katutia ilhamu, katuletea kamati hii. Leo anatokea mtu anaibeza. Mzee Moyo, tunakwambia kwamba wache wanaokubeza. Wazanzibari wanajua kazi mlioifanya, na Wazanzibari wanaheshimu na watawaenzi muda wote kabisa, sisi tuliopo hapa na vizazi vyote vinavyokuja inshallah. Wala msiwe na wasiwasi. Mzee Moyo akaambia matatizo yote tulikuwa nayo, tukawa na miafyaka hapa, lakini hakukuwa na nia njema, tunatia masaini, hakuna utekelezaji. Kila uchaguzi ukifika tayari mambo. 99, 2001, 2005 yakaanza mazungumzo, yakaenda vizuri, lakini wahafidhina walipofika Butiama wakayakwamisha. Sasa nami nataka leo nitoe siri ndogo tu, au leo niache leo. Vipi hii kamati ilikuja? Mzee Moyo atakumbuka huyo, kwamba tulikuwa katika maziko ya mwenzetu, mzee wetu, ndugu yetu marehemu Shaban Hamis Mlo. Baada ya kwenda kumstiri mwenzetu, baadhi yetu tukarudi nyumbani kwake, na miongoni tuliokuwepo pale alikuwepo Mzee Moyo, Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, Mzee Machano Hamisi Ali na Maalim Seif. Tukaanza kuzungumza hali ya Zanzibar pale pale. Wenzetu kina Profesa tuambia, nyinyi wa Zanzibari mpaka lini mtaendelea kuuana? Basi tukazungumza. Mzee Moyo alipokuwa anaondoka, mimi nikamsindikiza.
Kumsindikiza nikamwambia yale mazungumzo tuzungumza vipi? Akanambia sikiliza, hapa hatuyamalizi, tukutane. Nikamwambia vizuri, nakubali. Basi mzee nitakufuata. Akanambia usinifuate, nitakuja mimi kwako. Siku zile Maalim Seif ni huyo Maalim Seif aliyesema Mansur, kuja kwangu inataka ushujaa mkubwa. Basi mzee Moyo akasema mimi nakuja kwako ili waone kwamba Moyo kaja kwa Maalim Seif. Sawa sawa. Ndio ujasiri wa mzee huyo. Sawa sawa. Huo ndio ujasiri wa mzee huyo. Akaja tukazungumza. Tukazungumza nyumbani Mtoni. Kamwambia bwana, kubwa ni kwamba tufike pahala tutafute njia ya kumaliza mambo haya. Naye akasema nakubali. Akaniuliza, je, nikamwambie mwenzako? Akusudia nani? Rais Karume. Kamwambia naam, kamwambie. Akasema lakini siendi leo wala kesho, sitaki nionekane kama vile nafanya patanishi. Nitasafiri kidogo, nikirudi nitakwenda kumuona, halafu nikipata majibu nitaweza kujibu. Wakati huo huo Mheshimiwa Ismail Jussa Ladhu kwa njia zake mwenyewe kaomba miadi akamuone Rais Abeid Amani Karume. Hakumwambia mtu, yeye mwenyewe tu. Alipokwisha pata appointment au miadi siku ile anakwenda, ananiambia Maalim, nimeomba miadi na Rais Karume nakwenda. Nikamwambia bismillah, nakutakia kila laheri, nenda. Au sio Mheshimiwa Jussa? Wakaenda wakazungumza vizuri na mzee Moyo naye akapeleka ujumbe kwa Mheshimiwa Karume. Mheshimiwa Karume kwa lugha ya Kiingereza akawa very positive. Akasema hilo Moyo ndo tunalotaka katika nchi hii. Kamwambia Maalim, mimi niko tayari. Hakusita Mheshimiwa Karume. Mzee Moyo akatafuta siku, akanipiga simu, akanambia nataka kukuona. Akamwambia njoo tu mzee, nyumbani kwangu ni kwako, njoo. Akaja. Akanambia bwana, nimezungumza na mwenzio na mwenzio kafurahi sana sana na karidhia. Sasa tufanyeje ili jambo liendelee? Basi mwishowe ikaamuliwa kwamba Rais Karume ateue watu watatu. Na niwaambieni wakati huo Rais Karume ni rais, vile vile ni makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Sawa sawa, ndio kiongozi mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar. Tunazungumza baina yetu makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na katibu mkuu wa Chama cha Wananchi CUF, lakini tunazungumza kupitia watu, sio sisi wenyewe. Sawa sawa. Basi tukaamua yeye ateue watu watatu na mimi niteue watu watatu, wafanye mazungumzo kimya kimya bila kutangaza. Kwa hivyo Mheshimiwa Karume akamteua Mzee Moyo, akamteua Mheshimiwa Mansuri, akamteua Mheshimiwa Edi Riami, na mimi nikamteua Mheshimiwa Abubakar, Mheshimiwa Ismail Jussa na Mheshimiwa Salim Bimani. Tukaambia haya, fanyeni kazi. Wakaifanya kazi wenyewe, wakakutana, wakachaguana, wakakubaliana Mzee Moyo awe mwenyekiti na Abubakar awe ndiye makamu mwenyekiti na Jussa awe katibu. Basi wanazungumza wenyewe huko, wanazungumza kimya kimya huko, wanakuja kwetu, wanatueleza maelezo, kama na sisi tuna maelekezo tunawapa, kila mmoja na timu yake.
Mpaka ikifika pahali wakasema, sasa Jussa kushamsikia mzee Karume wewe, lakini sisi kamati ya CCM hawajamsikia Maalim Seif, tunaomba tukamuone Maalim Seif sote. Au sio mzee Moyo, nimekosea? Basi wakaja wakaniona, wakaniuliza masuala yao, kayajibu kama Mwenyezi Mungu alivyonijalia kuyajibu. Pomaliza kanambia tumeridhika kwamba you are serious. Kwa hivyo akasema sasa lobaki ni wakukutanisha nyinyi wawili. Kaambia bismillah, wakati wowote ule. Kazungumzeni na mwenzangu, yeye ndio majukumu mengi, si kwa nafasi yake, anaambie tu mimi nitakwenda. Basi baada ya muda nikapata taarifa, ilikuwa tarehe 9 Novemba, Tarehe 5 Novemba, Nikaambiwa naitwa Ikulu saa 5 za mchana. Haya bwana, unaitwa Ikulu. Na Ikulu ndo kwa mfalme. Nikatafuta kisuti changu cha kaunda kama hichi kisuti, na kwenda kukutana na mfalme ati. Wewe ndio ovyo ovyo kwa mfalme au vipi? Basi nikaenda, akanikaribisha vizuri mwenzangu, namshukuru. Tukakaa ukumbi wa Ikulu watu wawili tu. Jussa alikuwepo, lakini baada ya kupiga picha tukamwambia Jussa, tupishe wewe mtoto mdogo wewe. Tupishe sisi watu wazima tuchomane ndevu. Lakini nasema waheshimiwa, hakuna jambo kama nia njema. Nia njema ni tibabu. Mazungumzo yetu hayakufikia saa 2, tushamaliza na tushakubaliana. Wazungu wanasema to bury the hatchet, yaani ile shoka ambayo lilikuwa lina matatizo sasa mnalifukia sawa sawa. Tukasema tusahau, ya tusamehe aliyopita, sasa tuangalie ya mbele. Tuna majukumu kwa wananchi wa Zanzibar, hasa vizazi vya nchi hii. Tuna jukumu kwa Wazanzibari na hasa vizazi vitakavyofuata katika nchi hii. Basi tukajua kwamba hilo ndilo wananchi wanalolitaka. Huwezi kuwa kiongozi hujui matakwa ya wananchi wako ni nini. Huwezi kuwa kiongozi hujui hisia za wananchi wako ziko vipi. Lakini tukajua vile vile, kwa sababu jambo hili ni geni na uhasama uliokuwepo kwa muda mrefu, tulijua sio wengi watatufahamu kwanza katika vyama vyote viwili, lakini kama viongozi lazima tuoneshe njia. Jioni taarifa zikatoka, magazeti kaonesha, watu wengine wakalia, kina nyie kina mama, hii Maalim kishatuuza, Maalim kishatuuza. Tukafanya mkutano Kibanda Maiti, hewe. Ulikuwa mkutano mgumu kweli. Lakini kuna wengine pale, juu sana jua huyo. Pana wengine pale wanamwambia profesa, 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 bora uzungumze kwamba sisi basi hatutaki tena. Juu sana jua huyo. Hao hao sasa hivi wananisema mimi, wanatukana mimi. Hao hao. Profesa akamwambia hapana, huu ni msimamo wa chama, tutausimamia mpaka mwisho kabisa. Kwa hivyo naye profesa akasimama akaeleza vizuri.
Lakini nashukuru baada ya wiki moja tu wananchi wote wakafahamu. Wale waliolia wakanitukana wakaja kutoka radhi, hatukufahamu shafahamu. Lakini kwetu ilikuwa mara moja tu. Lazima nikiri, upande wa mwenzangu kulikuwa na vikwazo vikubwa, vikaro vikubwa. Na kama Karume si kiongozi jabari, angerudi nyuma. Lakini hakurudi nyuma. Hakurudi nyuma, akasema msimamo ni huo huo. Zanzibar inahitaji watu wakae pamoja kwa maridhiano. Na tukasema hili lisiwe la Sefu na Karume, Baraza la Wawakilishi lishirikishwe na hatimaye wananchi washirikishwe kupitia nini? Kura ya maoni. Na alhamdulillah kazi ikafanywa na kamati yetu, wakafanya kazi kubwa kuwaeleza, kuwaelimisha Wazanzibari, na matokeo ya kura ya maoni mnayajua, thuluthi mbili ya Wazanzibar wanasema tumechoka kugombana, tumechoka fitna, tunataka sasa tukae pamoja kama wananchi wa nchi moja, tuangalie mbele. Ndio matokeo yake hayo, kazi walioifanya hawa. Leo unatokea mtu anasema yeye haijui. Sisi twajua Mzee Moyo, sisi twajua na tutaendelea kuwajua. Na hawa jambo gani liwafanya walisimamie hili? Si zaidi ya uzalendo wao, sio zaidi mapenzi kwa nchi yao na wananchi wa nchi hii, kwamba tufike pahala badala ya kushughulikia magomvi tushughulikie maendeleo ya nchi yetu. Ndio dhamira zao. Mimi binafsi niliwaheshimu na waheshimu na nitaendelea kuwaheshimu mpaka niingie kaburini kabisa kabisa. Sasa ndugu zangu Zanzibari, tumekuwa na manunguniko siku nyingi juu ya muungano huu. Tumekuwa tukimuomba Mwenyezi Mungu atupe lenye kheri na sisi. Mwenyezi Mungu kasikia kilio chetu, kamtia ilham Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Jakaya Kikwete, akaona haja ya kuwa Tanzania sasa iwe na katiba mpya. Sasa Mwenyezi Mungu katuambia, nimesikia kilio chenu. Kamtia ilham Rais wa Jamhuri ya Muungano, kaja na wazo kwamba tuwe na katiba mpya. Mchakato ukaanza, wananchi mkatoa maoni yenu, na hasa kuhusu mfumo wa muungano uliopo. Na Wazanzibari walio wengi wakatoa maoni kwamba tunahitaji mfumo ambao utahakikisha kwamba nchi mbili ambazo zimeungana kwanza zinaheshimiana, pili kwamba wanapata haki sawa sawa na hakuna suala la ukubwa na udogo. Na Wazanzibari wakaona njia pekee ya kufikia hapo ni kuwa na muungano wa mkataba. Jaji Warioba anatuambia 60% ya Wazanzibari walitaka muungano wa mkataba kwa kuamini kwamba utasolve maproblem ya muungano. Waliotaka tubaki kama tulivyo Ni chini ya thuluthi moja. Kwa hivyo nasema akina Mzee Moyo, Mansur, Ediriam ni miongoni mwa wanachama wa CCM waliotoa maoni yao wazi wazi kabisa. Hawakutafuna maneno, hawakumwogopa mtu, walitumia haki yao wakatoa maoni yao kama vile Wazanzibari wanavyotaka. Sasa leo Mzee Moyo huyu mtazameni, hebu, mwana mapinduzi 64 tayari ni mjumbe wa Baraza la Mapinduzi, alikuwa naibu waziri nafikiri wa kazi na njia, Baada ya muungano akateuliwa kwa waziri wa katiba na sheria wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano, Mzee Moyo huyu. Kwa hivyo yale mambo yote mambo ya kisheria juu ya muungano huu yalikuwa chini yake, anayajua na afahamu vizuri. Halafu akawa waziri wa nchi katika ofisi ya makamu wa kwanza wa rais, akishughulikia mambo ya muungano. Halafu akawa waziri wa mambo ya ndani ya nchi ya muungano. Hasa naambia yuko anayemshinda anayejua muungano kuliko yeye huyu. Wananchi, naulizeni nyie, yuko anayemshinda Mzee Moyo anayejua muungano kuliko Moyo? Hao wanaopiga kelele leo serikali mbili, serikali mbili, wakati huo wengine hata kuzaliwa hawajazaliwa, hata kuzaliwa hawajazaliwa. Sasa nasema Mzee Moyo ni hazina, Mzee Moyo ni hazina. Badala ya kumkejeli tumwenzi, tumwenzi sana. Ni muwazi, ni jasiri kabisa kabisa, yuko kwenye haki tu, hamuogopi mtu isipokuwa Mwenyezi Mungu. Lakini ana sifa moja, hata kama kakushinda vipi kwa umri, ukisha kuwa na madaraka anakuheshimu. Ukisha kuwa na madaraka, mimi ananiheshimu kweli kweli mzee huyu. Na mimi huyu jana tukizungumza ni mkubwa wangu mara mbili, ni mdogo, mimi ni mkubwa wangu mara mbili, lakini akija kwangu ananiheshimu kweli kweli. Tena leo vitoto vimezaliwa jana vinanitukana, wala Mansuri, Mansuri, wala usiona hofu, usiona hofu. Mimi kutukanwa tangu mwanzo naendelea kutukanwa, na kila nikitukanwa nanenepa mie. Kabisa kabisa. Waswahili wanasema mti ambao hauna tunda hauchochwi, au sio? Kama muembe uko pale hauna embe, haya mtoto atakwenda kuchocha. Je, ikiwa una embe nyingi, je, si utachochwa? Kwa hizo mimi wache nasema na watu ambao waseme wanaosema hawanitoi hata siku moja kwenye mstari. Sawa sawa, hawatanitoa kwenye mstari. Wameshindwa wale watangulia, wameshindwa akina Nyerere na wenzake. Aje nitoe shaka ya gojo. Sisi tunasema mbele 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 kwa mbele, haturudi nyuma. Sawa sawa, haturudi nyuma mpaka mamlaka ya Zanzibar yatiwe mikononi mwa Wazanzibari. Sawa sawa.
Wazanzibari nyanyukeni, Pemba na Unguja, tunataka nchi yetu hii haina hoja.
Haki, haki. Mheshimiwa Mansuri kajieleza mwenyewe, lakini huyu kasema yeye ni Mpemba, na mimi nakiri kama ni Mpemba. Kwa unapo Limbani hapo utani Limbani pale wetu, babu yake kafa pale, tumemzika pale. Wapi? Limbani, Limbani Wete pale Limbani. Mama yake mtu wa Unguja, tena Unguja wenyewe ni wale mabaruani hasa, sawa sawa, sio Mzanzibari ovyo ovyo wakuja jana, hapana, sawa sawa. Wamekuja miaka na century nyuma, sawa sawa, wako hapa, sawa sawa. Sasa nani ataweza kutia wasiwasi wa Uzanzibari wa Mansuri? Hebu leo asimame Mansuri na wengine wajinasibu, hebu tuone nani Mzanzibari zaidi. Tuwache jamani mambo haya ya kipumbavu ya kijinga. Wacha mambo ya kijinga haya. Zanzibar ni visiwa, kuna mchanganyiko wa watu kutoka sehemu mbalimbali za dunia hii, na wote wakishakuwa Zanzibar wana haki sawa sawa sawa. Wakishakuwa Zanzibar, wanaoendeleza ubaguzi hao wamefilisika, ni muflis, hawana siasa, hawana la kuambia watu. Sawa sawa. Utakuwaje kiongozi wabague watu? Kazi ya kiongozi ni kuunganisha watu, sio kubagua watu kabisa kabisa. Ndo kazi yako kiongozi, tuunganishe Wazanzibari, tuwe kitu kimoja. Usishabikie mgawanyo katika nchi kabisa kabisa. Mansur baba yake ni mzee Yusufu Himidi, marehemu brigadia, au alikuwa meja jenerali tena, sio alipofariki, meja jenerali alipofariki, ndiye mkuu wa kwanza wa jeshi la ukombozi la Zanzibar, mzee Yusufu Himidi. Kama vijana hamjui, nawaambieni sawa sawa. Jeshi la ukombozi la Zanzibar liliongozwa na marehemu Yusufu Himidi. Alikuwa ndio mkuu wa kwanza wa jeshi hilo na ndio mkuu wa mwisho wa jeshi hilo. Wala watu wasiwadanganye kwamba sijui muungano huu ukiondoka hatuwezi kujilinda. Nani kasema? Hapa palikuwa na vifaa kuliko popote Tanzania hii. Vifaa, zana nzito nzito za kijeshi zilikuwa Zanzibar. Sawa sawa. Hata wakati wa vita dhidi ya Idi Amin, silaha nyingi zilitoka Zanzibar. Na wabishe. Na wabishe. Wabishe. Wote wanajua, lakini wengine watu wadogo hawajui. Hawajui. Lakini hapa tulikuwa na jeshi kamili na mamlaka kamili. Baada ya muungano ndo tukapewa hiyo inaitwa sijui brigade ya nyuki, na mkuu wake kwa ni brigadia huyo Yusuf Himidi. Halafu wakamhamisha wakati wa vita, wakampeleka Tabora, kwenye division ya Tabora kule. Lakini mzee Moyo anajua tulikuwa kwenye serikali pamoja, wenzetu wakatuambia hizi silaha kwa Zanzibar ni kubwa mno, Hizi silaha kwa Zanzibar ni kubwa mno, bora tuzihamishe nyingine tuzipeleke bara, na Zanzibar tuache zile ambazo zinabidi ziwepo kwa ulinzi wa Zanzibar. Kwa hivyo wanaosema kwamba hatuwezi kujilinda, mimi naonea huruma tu, maana historia inaonyesha kwamba sisi tunaweza kujilinda sawa sawa. Historia inaonyesha sisi tulikuwa na equipment ya kila aina hapa. Rada zetu zilikuwa nzuri, zinatazama kila pahala, zinafanya kazi kila pahala. Leo sijui kama kuna rada nzima, sijui, lakini wenyewe wanajeshi wanajua huko. Kwa hivyo huyo ndio Mansuri, mtoto wa mwana mapinduzi, ni mtoto mwana mapinduzi. Leo vipi wamemfikisha pahala, wanamkejeli, wanamsema. Nini kosa lake? Kutoa maoni yake. Hakufuata msimamo wa chama. Jamani, Rais Shein mwenyewe mnakumbuka katika sherehe za mapinduzi, katika hotuba yake baada ya kutangazwa mchakato wa katiba, ye mwenyewe ndo alisema wananchi muweni huru, toweni maoni yenu, mwenyewe rais wa nchi. Hasa Mansuri kufuata kauli ya rais kafanya kosa? Wananchi, Mansuri kufuata kauli ya rais kafanya kosa? Lakini anaonekana kwamba ni msaliti, na mwisho wakamvua wanachama. Mimi nafurahi kwamba mwenyewe hakusononeka. Nafurahi sana. Yeye mwenyewe hakusononeka. Na kawaambieni hapa, mpongezeni. Sawa sawa. Kawaambieni msimpe pole, mpeni nini? Pongezi, Mwenyezi Mungu kamnusuru na balaa. Sawa sawa. Na huo ndio moyo wa kiongozi jasiri. Sawa sawa. Huo ndio moyo wa kiongozi nini? Jasiri. Kiongozi jasiri havunjiki moyo kwa mambo haya hata kidogo. Haya ni mambo kawaida kabisa. Leo hawakufahamu Mheshimiwa Mansuri, kesho watakufahamu. Sawa sawa. Leo hawakufahamu, kesho watakufahamu. Sawa sawa. Mbali hawa wanaokuja nchini kwa chini, hata hawa wanaokutukana, kesho watataka wawe karibu nawe. Sawa sawa. Endelea, simamia msimamo wako wa manufaa ya nchi yako. Sawa sawa. Wala usirudi nyuma. Sawa sawa. Twende bega kwa bega na Wazanzibari wenzetu mpaka tulifikishe jahazi mwisho. Sawa sawa. Nataka nikushukuru sana Mheshimiwa Mansuri kwa maneno uliyosema juu yangu. Yamenitoa machozi. Sasa umenimove. Kwa kweli umenimove. Kwa hivyo nakushukuru sana. Sina zaidi ya kusema hapo kuliko kusema na kushukuru. Edi Riyami ni msemaji aliyekuja mwanzo. Ana historia ndefu. Babu yake aliuliwa huyo. Babu yake aliuliwa huyo tena hospitali kabla ya uhuru. Hivyo hivyo kwa msimamo. Kwa kulinda nini? Msimamo, babu yake aliuliwa. Kwa hivyo Edi kuwa ni mpambanaji imo katika damu yake. Sawa sawa. Kuwa ni mpambanaji Edi imo katika nini damu yake. Wenzetu wangekuwa na fadhila, wenzetu wa CCM wangemheshimu sana yeye. Edi kawasaidia sana.
Sana sana. Lakini samahani kwa lugha ninayoitumia, wanasema fadhila ya punda ni mashuzi. Kosa lake nini? Yuko muwazi, anatetea maslahi ya Zanzibar. Kwa hivyo huyu kapewa kila jina kama aliopewa kina Mzee Moyo na kina Mansuri, kila jina wamepewa. Lakini wazungu wanasema give a dog a bad name. Maana yule mbwa hata kama ni mzuri vipi, we mpe jina baya ili watu wamchukie, wampigane, wampige, wamfukuze. Ndio nawakuta wenzetu hawa kwa uzalendo wao. Kwa hivyo nasema wenzetu wa kamati ya maridhiano kutoka CCM wamepata vishindo vikubwa. Na mimi nataka niseme tena, hawakujiweka wenyewe hawa. Waliteuliwa na kiongozi mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, makamu wa mwenyekiti, pamoja na kiongozi mkuu wa CUF wa Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamad. Hawakujiweka wenyewe, wana full mandate. Sawa sawa, wana full nini? Mandate. Mzee Moyo, endeleeni kufanya kazi yenu kifua mbele bila ya kumwogopa mtu wowote kabisa. Fanyani kazi yenu kifua mbele kabisa. Tushirikiane kulivusha dau hili. Sawa sawa, tushirikiane kulivusha. Waheshimiwa, mwenzangu ameeleza vizuri mambo ya rasimu haya, sitaki kupitia, lakini nalosema Wazanzibari tumekuwa na tofauti, lakini ombi langu kwa Wazanzibari, hasa wale wanaokwenda kwenye bunge la katiba, naomba wasahau tofauti zao. Naomba wende wote kama kitu kimoja kutetea maslahi ya Zanzibar. Mna deni kwa sisi Wazanzibari wenzenu, mna deni kwa vizazi vyetu. Munaingia kwenye historia kama ni wabunge wa bunge la katiba. Sasa historia itakuja kuwachambueni, historia itakuja kuwachambueni. Mulitetea Zanzibar kwa uwezo wenu au mulisaliti Zanzibar? Historia haina huruma. Mkumbuke hilo, historia haina huruma, historia haina upendeleo, wala historia haina chuki. Historia ina rekodi mambo yalivyokuwa. Yule anayekwenda kwa nia kuitetea Zanzibar, historia itakuja kumuosha. Sawa sawa. Yule anayekwenda kuisaliti Zanzibar, historia itakuja kuzidi kumpaka uchafu na kulaaniwa mpaka na vitukuu vyetu. Hilo mulikumbuke kwamba mnabeba dhamana kubwa. Sawa. Kama unaamini serikali mbili ni nzuri, kajenge hoja, jenga hoja. Lakini hoja haiwezi kuwa kwamba tumekuwa na mfumo huu miaka 50. Haiwezi kuwa hoja hiyo. Hapa tulikuwa na Afro Shirazi peke yake 77, tukaamua Afro Shirazi na TANU tuungane tuwe na CCM. Kina mzee Thabiti Kombo angesema sisi bwana hatukubali, tako 57 sisi ni Afro Shirazi. CCM ingepatikana.
Isingepatikana hata siku moja. Tumekuwa na mfumo mmoja, mfumo wa chama kimoja cha siasa mpaka 92 hapa. 92 CCM hiyo hiyo katika mkutano mkuu waliofanya Dar es Salaam wakaamua sasa nchi ingie kwenye vyama vingi. Maana yangu mabadiliko ni lazima yaje, sawa sawa. Mabadiliko kila enzi ina mambo yake, sawa sawa. Wenzetu wazee wetu hawa katika muungano huu wanajua mengi, na msidhani kwamba walikuwa hawatetei. Mzee Moyo mwenyewe akatuambia huyu, ilifika hadi mpaka Baraza la Mapinduzi nzima likiongozwa na jemedari mkuu wa mapinduzi Mzee Karume, wakaenda kukutana na baraza la mawaziri na Nyerere wakati huo, na waliolifuatia kule wanataka mabadiliko katika muungano. Kwa hivyo sio waliokuwa hawatetei, wakitetea. Lakini hebu niambieni, mtu anasema kwamba miaka 50, katika miaka 35 ya mwanzo tangu muungano, mtu alisubutu kukosoa muungano huu? Abubakar, ulithubutu wewe kukosoa muungano huu? Hey. Ungethubutu, hehe. Hakuna aliyethubutu. Tulikuwa tumewekewa mkono wa chuma, sawa sawa, mkono wa chuma. Ukisema muungano una kasoro, haini. Ukisema muungano huu lazima ubadilishwe, msaliti. Kwa hivyo kila mmoja aliufyata, sawa sawa. Kila mtu alifanya nini? Aliufyata. Leo tunazungumza huru kabisa, kila mtu anasema mabaya ya muungano huu, bara na Zanzibar, kila mtu anasema. Sasa nasema wale ambao wanasema kwamba huu ni muungano mzuri na nini, sasa tuna generation mpya, generation ya .com, generation ambao wanajua mambo mengi, wanayatafuta, wanafanya utafiti. Tena ni generation isiyoogopa, sawa sawa, ni generation isiyoogopa. Kama hatutaki kubadilika, tukashikilia hapa hivi hivi hivi, na hakika wakati utatubadilisha, sawa sawa. Kama hatutaki kubadilika kwa hiari, wakati utatubadilisha. Mimi binafsi sina sababu ya kuamini kwamba mfumo wa serikali mbili ni mzuri. Sijaamini wala sitaamini. Moja katika hoja ambayo inajengwa sana wa serikali mbili ni kwamba sijui ni nia ya viongozi wetu kuleta umoja wa Afrika, kuleta nini, kuleta nini, au sio? Pan-Africanism. Haya, niambie, miaka 50 tangu muungano huu, nchi gani nyingine imejiunga? Si mnajenga Pan-Africanism? Na mimi ndio jambo ambalo hata hawa hawalijui. Nataka niwaambie leo hapa. Kuna wakati nchi ya Komoro, Ngazija, waliomba kutaka wanachama na wawe katika Jamhuri ya Muungano wa Muungano wa Jamhuri ya Tanzania. Waliomba Komoro. Waliomba. Foreign wanao barua yao huko. Foreign wakapitia, wakauangalia muungano uliopo. Wenyewe foreign wakasema kwa mazingira yalivyo haiwezekani kumkaribisha mtu mwingine hapa. Alafu mnatuambia mada kujenga Pan-Africanism.
Wacheni Zanzibar mamlaka yake, Tanganyika na mamlaka yake. Tutajenga Pan-Africanism kupitia shirikisho la Afrika Mashariki. Tutajenga Pan-Africanism kama huo moyo upo, kama kuna ukweli. Sisi sote Zanzibar itakuwa mwanachama wa Afrika Mashariki, Tanganyika itakuwa mwanachama wa Afrika Mashariki. Tutajenga Pan-Africanism. Sawa sawa. Sasa kuna nchi tano na Zanzibar ikiingia itakuwa ya sita, South Sudan itakuwa ya saba, kidogo kidogo tunapanuka ndio tunajenga, lakini sio muungano huu msokote. Haiwezekani. Muungano msokote, sisi tunasokotwa tu basi. Hata Mtikila anatushangaa Wazanzibari. Mtikila anasema kama Wazanzibari mmezoea kutawaliwa, basi tafuteni mtu mwingine watawale, wao watakatanganyika yao. Sawa sawa. Serikali mbili zitavunja muungano kwa sababu vijana hawatakubali. Sawa sawa. Vijana hawatokubali tena kuna kandamizwa. Kwanza serikali mbili hizo, hata mkatoa mamlaka gani, madamu ni serikali mbili, itakuwa na nchi bado inavaa joho la Tanzania nzima. Hata watupe nini, watupe nini, watupe nini, wakisha sema serikali mbili, maana yake kuna nchi itavaa joho la Tanzania nzima, na hiyo wao ndio watakuwa na haki ya kutuwakilisha dunia nzima. Na kwa hivyo Zanzibar itakuwa ni pale pale. Sawa sawa. Kwa hivyo jua kali, jua kali, kama nyinyi hamulioni, mimi naliona. Kama nyinyi ili jua haliwachoshi, mimi lishanichosha. Sasa nasema waheshimiwa, haki. Nawaambia wenzetu wanaokwenda kwenye bunge la katiba, matumaini yetu wajumbe mnaokwenda mtarudi na katiba ambayo itaweka misingi ya usawa wa nchi mbili zetu, Zanzibar na Tanganyika. Sawa sawa. Mnatuletea katiba ambayo nchi mbili hizi zitaheshimiana. Sawa sawa. Mnatuletea katiba ambazo kila nchi itakuwa na mamlaka yake. Haki! Haki sawa kwa nani? Haya, madereva tafadhalini, rudini salama, musende mabio barabarani. Sawa? Nendeni mwakapeleke kwa pole pole, mrudi mwachukue wengine. Tunataka watu wote warudi makwao salama usalimini. Sawa? Haki.